Asanteni sana ndugu zangu, Wanamlowo mmetisha, Wanamlowo mmetisha, na wamekuwa na propaganda mbalimbali ili kuwakatisha tamaa watu wa Mlowo. Eti wanasema Haonga anahamia CCM muda wowote. Uongo kweli? Wameongea kwenye mkutano wao jana, wameongea kwenye mikutano mingi, na leo Mbimba wamezungumza pia kwamba Haonga anahamia CCM. Nataka kuwapa ujumbe, Haonga ni yule yule jana, leo na hata kesho. Mimi sina thamani ile ya kutaka kununuliwa kama kina Msigwa walivyonunuliwa kwa bei ya chapati. Mimi siwezi kununuliwa. Niliwaambieni ndugu zangu, mimi nilifuatwa na Magufuli ili niunge juhudi. Mimi nilifuatwa na waziri mkuu ili niunge juhudi. Nilifuatwa na mawaziri wengi akiwepo Biteko, naibu waziri mkuu, ili niunge juhudi. Niliwaambia ni afadhali kuliko kuwa mbunge wa mchongo ambaye kuchaguliwa na wananchi kama alivyo Yahaya, si ndio? Kuliko kuwa mbunge wa mchongo. Nikikosa ubunge afadhali nikatafute kibarua cha kuchunga ng'ombe kwa mtu nikapata hela, ndugu zangu. Wakaniambia, Haonga, unajua haya mambo wananchi hawana shukrani, utabaki peke yako, maisha yatabaki kwako. Nikasema wananchi waliamini Chadema, walimwamini Haonga, walikiamini chama, siwezi kuwasaliti, nitakufa na wananchi wa Mbozi. Niko tayari kubaki kuhesabiwa kuliko ndugu zangu kununuliwa nunuliwa eti upate cheo. Ndugu zangu, ninaomba ndugu zangu mlioko hapa wenye vitu vya vitongoji, na mimi nawaita wenye vitu vya vitongoji ninyi, maanake mmeshapita, bado kuapishwa, si ndio? Bado kuapishwa, si ndio? Ninajua mmeshapita, Mwazembe na timu yako, najua mmeshapita, si ndio? Kuna mtu mmoja akaniambia, unajua eti kitongoji cha nani cha Mlowo ni kigumu, Niko kafanya kazi, kwa hiyo hakuna cha Niko, hakuna cha Bosco, hakuna cha Ana, hakuna cha nani, wote watakwenda na maji, kwa sababu CCM ni ile ile. CCM ni ile ile. CCM akikwambia saizi ni saa 7 mchana, kama ulikuwa ndani inabidi utoke nje ukachungulie, hivi kweli hili jua lilipo linafanana na saa 7 mchana? Wale jamaa hawaeleweki wale. Kwa hiyo ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi hatukimpeleka mtu msafi leo akawa malaika, kesho anabadilika kuwa kama shetani. Kwa hiyo niwaombe na Mlowo, na hizo propaganda zinatembea sana hizo za kwamba fulani ni mzuri, fulani sio mzuri. Ni hivi, shetani ni shetani tu, nyoka ni nyoka tu, ndugu zangu. Hauwezi ukawa unajenga nyumba ghorofa alafu ukaanza chini na msingi wa tofali mbichi. Unapojenga ghorofa inatakiwa uanze na tofali bloko, si ndio? Tena zenye ratio iliyoimarika, si ndio? Ukianza na tofali mbichi, hilo ghorofa litaanguka, ndugu zangu. Sawa sawa. Sasa nyumba msingi wake ni wenye vitu wa vitongoji hapa Mlowo. Chagueni wenye vitu wa vitongoji wote wa Chadema. Chagueni wote wote, msije mkachanganya changanya. Ameongea mama yangu Chililumo hapa. Magufuli alisema wanaorudisha nyuma maendeleo ni Chadema. Uongo kweli? 2019 wakatuletea wenye vitu wa mchongo wa CCM, wamekaa miaka 5, si ndio? 2020 kukawa na uchafuzi, uongo kweli? Wakatuletea diwani wa mchongo hapa Mlowo anaitwa Mwanda, si ndio? Wakatuletea mbunge wa mchongo anaitwa Yahaya, si ndio? Hamfahamu, si ndio? Hamwezi kumfahamu kwa sababu hata mikutano yenyewe hawezi kufanya. Wakasema sasa kuanzia chini kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye mitaa, wabunge, madiwani.
rais, wote miaka mitano walikuwa wenyewe. Uongo kweli? Niwaulize wana Mlowo, kwa miaka mitano waliokaa wenyewe, na kipindi kile tukiwa na wenye viti wetu wa vitongoji wakina Justin Mwakyusa, akina Musa Melele pamoja na wengine akina Tomaso Nzunda na wengine, na tulipokuwa na diwani wa Chadema Mzee Kilindu, nilipokuwepo mimi kama mbunge na wabunge maeneo mengine, wapi kulikuwa na maendeleo kipindi gani kati ya kipindi kile au kipindi cha sasa ambacho mbaki wenyewe? Kipindi hiki ndio kipindi ambacho mmeshuhudia kwa ndani ya miaka mitano hii sukari imepanda bei mpaka mnunua shilingi 7,000. Uongo kweli? Uongo kweli? Chadema alikuwa ni nani kati yao hapo? Kipindi hiki ndio mmeona bidhaa zote zinapanda bei, ikiwepo saruji, mabati, kila kitu kinapanda bei. Chadema alikuwepo nani kiongozi kama CCM hawa? Ndugu zangu niwaambieni, sasa mwisho wao tarehe 27 mwezi wa 11 lazima tuwaondoe ndugu zangu. Tuanze na wenye viti wa vitongoji, twende wenye viti wa vijiji, kata za vijijini. Tukienda mwakani twende na madiwani wa Chadema, twende na wabunge wa Chadema, twende na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chadema. Sawa sawa? Tuwaondoe hawa jamaa kuanzia huku chini. Ndugu zangu, hapa Mlowo peke yake niwaambieni ukweli, barabara za kwenye vitongoji huko, barabara za mitaa zote ni mbaya, ni mbaya, hazipitiki hata kidogo ndugu zangu. Mvua inaanza kunyesha sasa, hizo barabara zote hazipitiki. Alafu walikaa CCM wenyewe, alafu mnaanza kusema eti fulani ni mzuri. Uzuri wake uko wapi kama barabara hazipitiki zote?
Unapita unaanguka.
Leo mamlaka mji mdogo wa Mlowo kwa mwaka inakusanya zaidi ya bilioni 1. Bilioni 1 ndugu zangu, unapozungumza ni milioni 1000. Milioni 1000. Inakusanywa mapato ya mamlaka mji mdogo wa Mlowo ni zaidi ya milioni 1000 kwa mwaka. Hizo pesa wangeweza kwenda kutengeneza hata barabara za mitaa. Leo Mlowo tungekuwa na barabara za mitaa, hata vilami hivi vya mchongo tungekuwa navyo ndugu zangu.
Ndio baba. Kweli.
Lakini kwa sababu wamekaa wenyewe, na ninyi mnafahamu kwamba huwezi ukaziba shimo la panya kwa kutumia kipande cha samaki ndugu zangu. Hivi ndani panya wanakula mahindi, si ndio? Wanakula mpunga, si ndio? Alafu unachukua kipande cha samaki unaenda kuziba kwenye shimo la panya. Nini kinatokea? Sio panya ataweka furaha, ataweka nani sherehe humo ndani, si ndio? Wale ndugu zangu ukudindi lishiri bashambe wa kutumira akapile buli. Inawezekana kweli? Inawezekana? Haiwezekani. Hawa jamani panya tuanze kuondoa. Hizo pesa ni nyingi sana, zaidi ya bilioni 1. Nileteeni wenye vitu wa vitongoji wote, vitongoji vyote vya Mlowo, nileteeni wa Chadema ili twendeni sasa tukazibe shimo la panya kutumia zege. Panya hataonekana tena kuja kuharibu mahindi ya wanamlowo ndugu zangu. Zege ni nani? Zege ni wagombea wetu wa Chadema. Hawa ndio kiboko, ndio zege. Ukishaziba mambo yote yanaenda vizuri. Leo ninavyozungumza na ninyi, Mlowo, kata Mlowo, kuna watu, kuna wakazi kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Mlowo ina watu zaidi ya 66,000. Zaidi ya 66,000. Mlowo ndio inaongoza kwa wilaya ya Mbozi. Ina watu 66,000. Nadhani haiwezi kuwa wilaya ya Mbozi, inaweza kuwa ni mkoa wa Songwe. Mlowo ndio kata inayoongoza kuwa na watu wengi 66,000. Kata inayofuata kwa wingi wa watu katika jimbo la Mbozi ni kata ya Nambinzo, ina watu 29,000. Kata inayofuata ni kata ya Igamba, ina watu 27,000. Kata inayofuata ni kata ya Harungu, ina 26,000. Inakuja kata ya Bala ambayo ina watu 20,000. Sasa Mlowo uchukue kata nyingi za huko kijijini, Uchukue ya Mahenje, uchukue ya Shiwinga, uchukue ya Igamba, uchukue sijui ya wapi, ndio unakuja kukuta kata Mlowo idadi ya watu tulionao. Lakini pamoja na idadi kubwa ya watu Mlowo zaidi ya 66,000, hatuna kituo cha afya. Hatuna kituo cha afya. Tuna zahanati Mlowo. Ni miaka zaidi ya 60 ya uhuru. Hizi ni akili, ni matope ndugu zangu. Chama cha Mapinduzi wana akili kweli hawa? Leo wanakusanya zaidi ya bilioni 1 kituo cha afya ili kikamilike kinahitaji milioni 500 tu. Milioni 500 tu. Tungechukua pesa hizo, nusu ya mapato yani tungechukua nusu ya hizo pesa milioni 500, tungeweza kujenga kituo cha afya kizuri cha kisasa Mlowo. Na ukweli uliopo, Mlowo hapahitaji tu kituo cha afya, palikuwa panahitaji hospitali kubwa toka zamani. Sisi wametuchelewesha, lazima tuanze kuondoa serikali za mitaa. Tulifika mahali ndugu zangu, kulikuwa na kiwanja cha kujenga kituo cha afya, wanababaisha tu miaka yote hakijajengwa. Wahuni wenye vitu wangu wa vitongoji, mimi naita wenye viti, mkichaguliwa tarehe 27 na hao wananchi wataenda kuwachagua. Nimewaona kabisa wana Mlowo. Wana Mlowo hawajawahi kuwa wanafiki hata siku moja. Hawajawahi kuwa wanafiki wana Mlowo. Ikifika tarehe 27 mkichaguliwa, tuanze kufukua makaburi. Tukaangalia kiwanja kile cha kujenga kituo cha afya kiko salama, hakiko salama. Kama kimeuzwa watakitapika kwa njia wanayojua wao, tutashtaki watu hapo. Lakini pia tuanze mikakati hiyo mapema ndugu zangu. Mkichaguliwa ndugu zangu, tuanze mikakati hiyo mapema kabisa. Haiwezekani ndugu zangu. Na hakuna kuiba kura za Chadema. Niwaambieni ukweli kabisa. Hakuna kuiba kura za nani? Za Chadema. Na niwaambieni jeshi la polisi kama mko hapa. Inawezekana na sisi tutawashangaa sana ndugu zangu na Mlowo. Ninakumbuka 2015 mlichokifanya, si mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka 2015? Wapunge mkono juu namna hii. Wakati mnamshughulikia dhambi, wangapi wanakumbuka? Punga mkono juu namna hii. Si mnajua, si ndio? Wakifanya mchezo eti kwenye kituo cha uchaguzi yuko mgambo mmoja na kakirungu kake, alafu ninyi ambao mko karibu hapo mita 100 mnalinda kura hizo, mko wengi, mnaanza kusema eti tunataka kuiba. Unaiba kura kwa rungu kweli?
Hakuna.
Tutawashangaa sana wana Mlowo. Mmalizane naye pale pale, si ndio? Mmalizane naye pale pale, sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mkifanya mambo haya, hawa jamaa mimi nawaambieni, tukikomaa kitongoji cha Kiwanda, tukikomaa pale tukawa na watu, msiache wakala kae peke yake kwenye chumba cha kupigia kura.
Hakuna.
Nendeni mwai mapema. Akina mama mnapiga kura, mnaenda nyumbani kupika, mnakuja kuwaletea akina baba wanaolinda kura zetu pale. Sisi hamwasija kaingiza kura zetu. Vijana mkipiga kura msiende nyumbani. Ukipiga kura baki kituoni. Kura za Chadema zinalindwa kama mnavyolinda pesa. Akina mama mnaenda kupika chakula, mnapelekea vijana kila kitongoji. Kitongoji cha shule kuna vituo vinne, si ndio bwana Justin? Viko vituo vingapi? Vinne. Maana katika vituo vinne mnapika chakula mnaletea vijana wanaokaa pale nje kwenda kulinda kura zetu. Kitongoji cha shule Justin, viko vituo vingapi? Mlowo. Mlowo kipo kimoja. Mkipiga kura watu wa Mlowo, vijana mnabaki pale, akina mama mnapika chakula mnaletea akina baba pale. Zege hailali mpaka watangazwe wagombea wa Chadema wote kwamba wameshinda. Hivyo hivyo kitongoji cha Tazara, kitongoji cha Saganoti, kitongoji cha Migombani, vitongoji vyote hakikisheni mnakaa pale nje. Mkiondoka kidogo, ukigeuka hivi mnakuta hizo kura sio za kwenu. Maana yake hao jamaa wataangalia. Ngoja niwaambieni, niseme nisiseme? Nataka niwaambieni mpango wao. Mnaona Green Guard wanaozunguka zunguka kwa mtaani? Wanajifanya wanapasha, wanafanya gwaride, si ndio? Mmeona? Hao Green Guard wamepangwa kwenda kuharibu kwenye vituo. Yaani wanachokifanya, wataingia kwenye kituo pale, Wakikuta wananchi sio wengi, wataingia mle, watajifanya wanabishana. Wakianza kubishana, ili mkiondoka waingize kura feki. Watawakuta kituoni, si ndio? Naona bwana Ngolanyi anapanda panda hapa, bado dakika 4, bado dakika 4 nimalizie, maana yake sana dakika 20. Naangalia makini kwa makini. Bado dakika 4 nimalizie. Niko makini sana. Mtaonyesha, sio? Kwa maana yake ni nini? Maana yake hao wanatumwa kwenye nini? Wanatumwa kwenye vitongoji ili wakaharibu uchaguzi. Wanamlowo, niwaulize swali. Mko tayari CCM kwenda kuharibu uchaguzi tarehe 27? Kama mko tayari punga mkono juu namna hii kama mko tayari. Mmoja kupiga kura. Hawa watoto ambao wameandikishwa wana miaka chini ya 18, wewe wakala wa Chadema ukigundua huyu ana miaka chini ya 18 walimwandikisha kimkakati, ukimshtukia mwambie kwamba mimi nimemshtukia huyu, hebu naomba kaleta vielelezo, cheti cha kuzaliwa, tuje tuone kama kweli umri huo amefikisha, si ndio? Kama hajafikisha miaka hiyo aondoke, wapige kura watu wenye sifa, si ndio ndugu zangu? Kama mtu anaishi kitongoji kingine amejiandikisha zaidi ya mara moja, na ninyi mnafahamiana kwamba hawa ni wa Mlowo, hawa ni wa Tazara, hawa ni wa shule, hawa ni wa Irembo, wapige kura watu waliojiandikisha wa eneo husika. Zuieni mamluki. Baada ya hapo lindeni kura. Ikifika jioni tumeshangilia kwa pamoja, tunafunga mitaa, tutakuwa tumeizika CCM Mlowo. Mlowo safi. Hawa jamaa ndugu zangu hawafai. Ninyi mmeona mama zetu na baba zetu na kaka zetu, watu wamehamishwa kutoka kwa masuala. Ule mnada umehamishia kule nyumbani kwangu kule. Wakina mama wamepigwa virungu, wamemwagiwa nyanya chini, wamemwagiwa mboga mboga chini, machinga wametupiwa vitu chini, mmepigwa, mmepelekwa kwa nguvu kwa mtutu wa bunduki. Kule walikopelekwa kule kuna jua kali, utafikiri jangwani, hata choo hakuna, jua kali, vumbi kali. Ndugu zangu, hawa watu hawana akili hawa. Mithali peoples, Mithali 29 mstari wa pili, Mithali 29 mstari wa pili imeandikwa, wenye amri wakitawala watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua. Sawa sawa ndugu zangu, wenye haki wakitawala, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu huugua, si ndio? CCM ni waovu, tusiwaruhusu tena, ili tuweze kuwapitisha Chadema na mwakani tumalize biashara.